Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribisha sana kwenye simulizi yetu hii Hitaji la Moyo, na leo tupo katika sehemu ya 29 na sehemu ya 30. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale ambapo mtoto Catherine alikuwa amerejesha kumbukumbu zake na Moses alikuwa amekwenda pale kumweleza mke wake kwamba Catherine alikuwa amerejesha kumbukumbu, kitu ambacho Rosie hakuweza kabisa ni kukipokea vizuri, kwa sababu alijikuta akijisikia vibaya na jasho jembamba lilikuwa likimtoka, kwa sababu alikuwa akihisi kwamba siri yake inaweza ikajulikana. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Ni kukaribisha sana katika sehemu ya 29 na sehemu ya 30. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Vile vile basi mpenzi msikilizaji, usiache ku like, ku comment pamoja na kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Hii itakufanya uwe unapata simulizi kutokea kwetu kwa wakati. Yaani tutakapokuwa tunatuma tu simulizi, basi itakufanya uweze kuipata muda huo huo. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, karibu sana. Usiache kumshirikisha mwenzako na aje hapa kusikiliza simulizi kutokea kwetu. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 29 na 30. Moses pamoja na Rose waliendelea pale na mazungumzo, na kwa nje ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Rose alikuwa amefurahi sana baada ya Catherine kuweza kurudisha fahamu zake. Kiukweli ni jambo jema sana, na tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana jambo hili. Inapendeza kuona kwamba kumbukumbu zake zimeweza kurejea. Lakini mme wangu, ni kitu gani ambacho amekwambia baada ya kurudisha kumbukumbu zake? Rose aliweza kumuuliza Moses, na kiukweli Rose alikuwa na wasiwasi kwa sababu kama tunavyojua kwamba Catherine alikuwa amesikiliza yale mazungumzo wakati anazungumza na Nurati. Kuna kitu kimoja hivi ambacho kimenishangaza sana. Yaani ameniuliza kitu ambacho sijategemea kama angeweza kuniuliza. Kitu gani hicho ambacho amekwambia mpaka ukashtuka kiasi hicho? Rose aliweza kumuuliza Moses, na kidogo kama alikuwa akitetemeka hivi. Rose, ukweli ni kwamba Catherine amefahamu kwamba wewe sio mama yake, na anashindwa kabisa kuelewa. Sijui ni mtu gani ambaye amemwambia maneno hayo. Alizungumza Moses na alikuwa akimwangalia Rose. Kwa hiyo hamna kitu kingine ambacho amekueleza tofauti na hicho? Hapana, hakuna kingine. Unajua, wakati wote nilikuwa nawaza hivi, si kwa kifahamu kwamba mimi si mama yake niliyemzaa na mama yake aliyemzaa ameshafariki, itakuwaje? Maana sio rahisi kumweleza alafu akaelewa. Alizungumza Rose kidogo, alionekana kama amepata unafuu fulani hivi, kwa sababu yeye alikuwa amehisi kwamba huenda Catherine atakuwa amemwambia Moses juu ya lile swala ambalo alilokuwa amelifanya kwa Grace, mke wa kwanza wa Moses. Kiukweli hata mimi nashangaa sana. Amekuwa ni mwepesi sana kuelewa jambo hili, maana hata mimi mwenyewe sikuweza kabisa kutarajia kama angeweza kutambua jambo hili mapema. Alizungumza Moses. Basi ngoja tupate chai kwanza, alafu mambo mengine ndio yaweze kuendelea. Ila anatakiwa uweze kumwambia kwamba aniheshimu mimi kama mama yake, mlezi. Asije kanidharau na akaanza kufanya mambo ya ajabu hapa nyumbani. Rose aliweza kuongea. Hawezi kufanya hivyo. Catherine namfahamu vizuri tu. Basi Moses aliweza kuongea na baada ya hapo aliweza kuelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa chai ya asubuhi. Catherine pia aliweza kusogea hapo mezani. Ndipo kwa pamoja wakaanza pale kupata kifungua kinywa. Catherine, kiukweli nimefurahi sana baada ya kumbukumbu zako kurudi. Nilikuwa namuomba Mungu kwa muda mrefu sana. Hatimaye Mungu ameweza kujibu maombi yangu. Aliweza kuongea Rose, na muda huo bado alikuwa akiendelea kula pale. Nashukuru sana mama kwa maombi yako, alijibu Catherine, licha kwamba alikuwa akifahamu fika kabisa kwamba Rose hawezi kufanya jambo kama hilo, kwa sababu kama tunavyomjua Rose alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye roho mbaya sana. Kiukweli hata mimi hapa nimefurahi sana kuona kumbukumbu zako zimeweza kurejea, maana ilikuwa ni ombi langu kubwa sana kwa muda mrefu, alizungumza Moses. Baba na mama, nawashukuru kwa moyo wenu wa upendo juu yangu, nami nitazidi kuwaombea kila itwapo leo, ili roho ya upendo iendelee juu yenu, chuki iende mbali nanyi. Basi baada ya Catherine kuzungumza hivyo, waliendelea kupata chakula cha asubuhi na mazungumzo kati ya watu hao watatu yalikuwa yakiendelea hapo. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba furaha ilikuwa imerejea ndani ya nyumba hiyo, japo kwa upande wa Rose kidogo alikuwa na wasiwasi, huenda kuna mambo mabaya yanaweza yakamkuta hapo mbeleni baada ya Catherine kuweza kurudisha kumbukumbu zake. Alo, Sara, ni mimi hapa Steve. Kwa upande wa Steve aliweza kuongea baada ya Sara kupokea simu. Oh, habari yako Steve? Sara aliweza kumjibu Steve. Ah, ni nzuri tu. Vipi umeamkaje? Mimi nashukuru Mungu nimeamka vizuri na tunaendelea vizuri hapa na mwanangu. Niambie Steve. Sara, nitaka nikwambie kwamba ile safari ya kuelekea mkoani ile nimeahirisha, ila nimekupigia simu. Nina ombi moja tu, kama itapendeza, naomba nikubalie ombi langu. Alizungumza Steve kwa sauti ya utulivu sana. Ombi gani tena Steve? Mbona umenishtua? Sara, leo naomba nitoke na wewe pamoja na mwanao. Twende sehemu nina maongezi na wewe. Steve, mbona leo sina muda jamani? Sara aliweza kumjibu Steve licha ya kwamba kwa siku hakuwa na kitu chochote cha kufanya. Sara, nakuomba tafadhali, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe. Sio jambo baya, ni kwa lengo zuri tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na hofu. Naelewa kwamba una shughuli nyingi za kufanya siku ya leo, lakini naomba walau nipatie nafasi tu ya kunisikiliza. Steve aliendelea kusisitiza juu ya kuhitaji kwamba aweze kutoka na Sara kwa ajili ya mazungumzo. Basi Sara aliweza kukaa kimya pale kwa sekunde kadhaa, kisha akaweza kumjibu Steve. Sawa Steve, hakuna tatizo.
Nashukuru sana Sara. Nashukuru sana. Muda ukifika nitakuja hapo nyumbani kuwachukua, umesikia? Steve aliweza kuongea pale, na baada kama dakika 5 baada ya simu ile kukatwa, aliweza kuingia Rakma pale katika chumba cha Sara. Sara, unajua kuna kitu nimekaa na kufikiria kwa muda mrefu. Hatimaye nimetambua. Huenda nipo sahihi ama mawazo yangu hayajaenda sawa. Alizungumza Rakma na alikuwa akimwangalia Sara. Kitu gani rafiki yangu ambacho umekifikiria kwa makini na unaona kama upo sahihi nacho? Sara aliweza kumuuliza Rakma na alikuwa akimwangalia kwa makini pia. Kitu gani ambacho Rakma alikuwa akitaka kumueleza? Ni kuhusu yule mkaka yule. Nahisi anakupenda sana. Mkaka yupi tena? Sara alimuuliza Rakma kwa umakini. Si yule mkaka ambaye mwenye gari yule anayekujaga hapa. Rakma, hapana, hapo hapo sahihi, na sidhani kama Steve anafikiria jambo hili. Hapana. Aliweza kuongea Sara na alikuwa amini kile kitu ambacho alichokuwa amekizungumza Rakma. Amini ninachokuambia rafiki yangu. Sidhani kama kuna kijana atakupa msaada alafu aendelee kukujulia hali mara kwa mara kama hakupendi. Rakma aliweza kuongea, na kwa upande mwingine Rakma alikuwa sahihi kwa sababu mpenzi msikilizaji, kama tunavyojua kwamba Steve alikuwa akimpenda sana Sara na alikuwa akitaka kwamba kama ikiwezekana basi Sara aje kuwa mke wake. Rakma, kama utakuwa sahihi sijui itakuwaje, maana mimi tayari nina mtu wangu. Sara alisema. Mtu gani sasa? Aliuliza Rakma na alikuwa akimtazama Sara kwa makini. Rakma, kiukweli mimi nina mtu ambaye nampenda sana na naamini kabisa wakati ukifika nitakuwa na mtu huyo. Alizungumza Sara na wakati alikuwa amemshika mwanae. Mtu yupi huyo? Mbona sijawahi kumuona akija hapa? Au unamaanisha ni baba yake na Justin? Ndio namaanisha huyo. Baba yake na Justin. Rafiki yangu, yani bado na mpango na kuwa na baba Justin. Si uliniambia kwamba ana mke mwingine, eh? Sasa itakuwaje tena? Ama una mpango wa kuwa mke wa pili? Aliuliza Rakma na alikuwa akimwangalia Sara kwa makini. Sara aliweza kumjibu pale Rakma, naamini kwamba bado nafasi ipo na nina nafasi ya kuwa na baba Justin. Sara aliendelea na msimamo wake ule ule, akiamini kwamba muda ukiweza kufika basi anaweza kuja kuwa na Moses, jambo ambalo Rakma kuweza kabisa kuliafiki. Sawa, lakini ila mpaka muda huu sijajua ni kitu gani ambacho amekupatia huyo baba. Yaani unashindwa kabisa kwenda kwingine. Ila amini hiki ambacho nimekwambia. Yule kaka yule anakupenda. Kwa upande wa Rakma naye alikuwa akiendelea kumsisitiza Sara juu ya kile kitu ambacho alichokuwa kikiamini. Lakini Sara kuweza kuamini jambo hilo na alikuwa akisema kwamba yeye anampenda bado baba Justin ambaye ni Moses.
Kwa upande wa Moses naye alikuwa anawaambia wale wakina Catherine pamoja na Rosie kwamba waweze kujiandaa kwa ajili ya kutoka muda huo. Naombeni basi muweze kujiandaa mapema basi tuweze kuondoka kwa sababu muda tayari umeshafika. Alizungumza Moses, na hivyo kila mmoja aliweza kuchukua nafasi yake kwa ajili ya kujiandaa. Lakini wakati Moses na familia yake wakijiandaa ili waweze kutoka kama alivyokuwa amepanga. Vile vile kwa upande wa Steve naye alikuwa amevaa jeans kali pamoja na t-shirt nyeusi, na baada ya hapo aliweza kuingia kwenye gari yake kwa ajili ya kwenda kwa Sara. Wakati huo Sara yeye alikuwa akimwandaa mwanae kwa ajili ya mtoko pia. Mko tayari tuondoke? Aliuliza Moses, na kila mtu aliweza kujibu kwamba yupo tayari. Na basi waliweza kuingia pale kwenye gari na safari ya kuelekea moja ya kiwanja kizuri ambacho kwa ajili ya starehe iliweza kuanza. Basi waliweza kufika hapo katika hicho kiwanja, na ilikuwa ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya watu kustarehe, kupata vinywaji pamoja na vyakula, na vile vile kulikuwa kuna michezo mbalimbali ambayo ilikuwa ikichezwa hapo. Kiukweli pamechangamka sana. Hakika ni sehemu nzuri kwa wanafamilia kukaa na kuzungumza mambo yao. Alizungumza Rosie, na walikuwa wakikaa kwenye meza ya watu watatu. Baada ya muda kidogo pale mhudumu aliweza kuwaletea chakula ambacho alichokuwa ameagiza pamoja na vinywaji. Basi walianza kula pale na maongezi yalikuwa yakiendelea. Upande wa pili Steve naye aliweza kufika alipokuwa akiishi Sara, na kukuta Sara tayari alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kutoka. Hivyo basi waliweza kuingia kwenye gari na kuianza safari kwa pamoja wakiwa na Justin. Maongezi kati ya Sara na Steve yalikuwa yakiendelea, na uelekeo aliokuwa akienda ulikuwa ni uelekeo ule ule ambao aliokuwepo Moses pamoja na familia yake. Nao mazungumzo yalikuwa yakiendelea huku akipata chakula kwa pamoja pale pamoja na vinywaji. Mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 29. Tunaendelea na sehemu ya 30. Tuendelee kuvumiliana kutokana na kuchelewa kwa simulizi hii, na ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini simulizi itaendelea mpaka hapa itakapofika tamati. Basi kama wewe umeingia hapa na umesahau kubonyeza neno subscribe katika channel ya Simulizi Arena, ningependa usiache kubonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata simulizi zetu kwa wakati. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, bonyeza neno subscribe hapo, na vile vile usiache kuachia komenti yako. Na kama wewe ni mpenzi sana wa simulizi, kuna simulizi ya Nakupenda Cinderella bado inaendelea hapa kwenye chaneli yetu ya Simulizi Arena. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 30 simulizi Hitaji la Moyo. Karibu sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii. Basi Steve pamoja na Sara na Justin walishuka pale kwenye gari na kwenda kukaa kwenye meza ambayo ilikuwa na viti vitatu. Baada ya muda mfupi vyakula pamoja na vinywaji viliweza kuletwa kama walivyokuwa wameagiza. Hivyo walianza kula na kunywa kwa pamoja na stori zilikuwa zikiendelea. Kwa upande wa Rosie akiwa anaendelea kula pamoja yeye na Moses na Catherine, simu yake ilianza kuita, na wakati huo mpigaji alikuwa ni Dr. Johnson. Japo Moses pamoja na Catherine hawakujua kwamba simu ya Rosie ilikuwa ikiita. Samahani mme wangu, narudi sasa hivi, aliongea Rosie na kuondoka eneo lile na kumwacha Catherine akiwa na Moses. Basi baada ya Rosie kuweza kuondoka pale, Catherine aliweza kumuuliza baba yake, Hivi baba, ikitokea siku umekutana na Sara, utamwambia arudi nyumbani? Aliuliza Catherine. Na mimi natamani sana siku moja Sara aweze kurejea nyumbani. Ndio maana umeniuliza swali hili. Ila usijali, nikimwona kwa mara nyingine nitahakikisha kwamba anarejea pale nyumbani. Alizungumza Moses na alikuwa ameshika pale kichwa cha binti yake. Baba, yani nitakuwa na furaha ya ajabu sana kama ukifanya hivyo. Kikweli nampenda sana Sara. Natamani hata ikiwezekana niweze kumuona leo. Catherine aliweza kuzungumza maneno hayo bila kujua kwamba Sara pia yupo katika eneo lile, licha ilikuwa ni ngumu sana kumuona. Usijali binti yangu, kila kitu kitakwenda sawa tu. Amini kwamba muda ukifika utamwona Sara, na nakuahidi binti yangu kwamba akishafika pale nyumbani basi hawezi kuondoka tena. Alizungumza Moses na alikuwa akimpa moyo binti yake akidai kwamba Sara lazima atarejea pale nyumbani wakati ukifika tu. Sawa baba, yani kiukweli nasubiri kwa hamu sana kumuona Sara, alizungumza Catherine. Kwa upande wa Rose, yeye alisogea mbali kidogo na meza ambayo alikuwepo Catherine pamoja na Moses, na baada ya kuona kwamba yuko mbali kidogo aliweza kupokea simu ile. Vipi, mbona mpaka sasa sijaona majibu yoyote juu ya jambo ambalo tumeliongea? Alizungumza Dr. Johnson baada ya Rose kupokea simu yake. Kuna jambo bado nalifuatilia na kuliweka sawa. Yakiwa sawa nitakujulisha mpenzi. Ondoa shaka eh? Alizungumza Rose. Alikuwa akimtoa wasiwasi Dr. Johnson. Sawa, mimi nasubiri mrejeshi wako tu ili tuweze kukamilisha mpango wetu haraka iwezekanavyo. Usijali mpenzi, nitajitahidi kufanya hivyo na muda si mrefu tutakamilisha lengo letu. Rose alizidi kumtoa wasiwasi Dr. Johnson ambaye alikuwa na mpango wa kumiliki mali za Moses, licha kwamba ya Rose hakuwa akilifahamu hilo. Basi baada ya mazungumzo na Dr. Johnson pale, aliangalia huku na kule. Sasa bila kutegemea aliweza kumwona Sara akiwa na kijana mwingine ambaye alikuwa amfahamu. Mungu wangu, hapa mambo yanaweza kuharibika muda si mrefu kama Moses na Catherine watamuona Sara. Hapana, ngoja nifanye jambo kabla mambo hayajaharibika. Rose aliweza kuongea na baada ya hapo aliweza kurudi haraka sana walipokuwa Moses pamoja na Catherine. Baba Catherine, tumbo linaniuma sana. Hapa nimetoka chooni naendesha vibaya mno. Sijui tatizo ni nini. Naomba unipeleke hospitalini haraka. Rose alikuwa ameongea na alikuwa ameshikilia tumbo lake. Kama ni mtu kweli alikuwa na maumivu makali sana tumboni kwake. Limeanza kukusumbua muda gani? Muda huu au? Aliuliza Moses. Ni muda sasa, ila naona kadri muda unavyozidi kwenda maumivu ndio yanazidi kuongezeka, alizungumza Rose, na alikuwa ameendelea kusisitiza huku akionyesha kwamba alikuwa na maumivu makali. Baba, tuondoke. Hakuna sababu ya kuendelea kukaa hapa wakati mama anaumwa, alizungumza Catherine, akiamini kwamba Rose alikuwa akiumwa kweli. Sawa, tuondoke. Tutarudi wakati mwingine siku ikipatikana. Basi Moses aliamua kukubali pale na kile kitu ambacho alichokuwa amesema Catherine, na walisimama pale kwa ajili ya kuondoka. Basi walielekea mpaka kwenye gari, Kisha wakaingia kwenye gari na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Wow, mpango wangu umefanikiwa sasa. Nasubiri mpango mwingine uweze kukamilika, ndipo maisha yaweze kuendelea. Rose alikuwa akiwaza peke yake moyoni mwake, na wakati walikuwa ndani ya gari kurudi nyumbani. Kwa upande wa pili, Steve alikuwa amemwomba Sara wasogee pembeni kidogo kwa ajili ya mazungumzo na kumwacha Justin pale kwenye meza waliokuwa wakipata chakula. Sara, kwanza nipende kutanguliza samahani, maana sijui nalokwenda kuzungumza kama litakupendeza mala. Alizungumza Steve. Jamani, mbona kama unanishtua hivi? Sara aliweza kuongea na sura yake ilikuwa imepambwa na tabasamu pana, jambo ambalo lilizidi kumchanganya Steve. Sara, una sababu ya kushtuka, maana ninachohitaji kukueleza si kitu kibaya sana. Sawa Steve, mimi nakusikiliza. Sara, huenda ikawa ngumu sana kwako kuamini jambo hili, ila ni ukweli mtupu. Nimejaribu sana kuzunguka huku na kule kwenye harakati zangu za maisha, ila nilipokuwa na wewe tu niliona kwamba hakuna sababu ya kuendelea kuishi peke yangu, wakati Mungu amemshusha Eva kwa ajili yangu mimi Adam. Kiukweli moyo wangu kwako umekuwa kama mpira kwenye maji na huwezi kudunda. Ninahitaji nifunge ndoa na wewe. Naomba uwe mke wangu Sara. Alizungumza Steve kwa upana kidogo, na ili Sara aweze kumuelewa. Baada ya maneno hayo kutokea kwa Steve, Sara aliweza kukaa kimya kwa sekunde kadhaa, ndipo akamjibu Steve. Steve, hayo ni maamuzi sahihi na hujakosea, ila natanguliza samahani, kwani mpaka muda huu mimi nina mtu ambaye nimefanikiwa kupata naye mtoto mmoja ambaye ni Justin. Alizungumza Sara kwa upole, jibu ambalo lilimfanya Steve abaki kinywa wazi tu kama sekunde kadhaa hivi. Na kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, kwa mtu ambaye umeshaweka asilimia kwamba unaweza ukampata, alafu ukakutana na jibu ambalo sio kama lile ambalo ulilokuwa umelitegemea, kiukweli inaumiza sana. Na hata ilivyokuwa kwa Steve hapo kidogo kama alianza kujihisi, yani baada ya Sara kumwambia kwamba alikuwa na mtu, japokuwa yeye hakuwahi kumuona, lakini always confidence inashuka kidogo, na ndivyo ilivyokuwa kwa Steve. Lakini Steve aliamua kumuuliza Sara, sasa kwa nini unaishi peke yako? Steve aliuliza na alikuwa akimtazama Sara. Kiukweli Steve, ni story ndefu sana, ila ni mambo mengi sana ambayo nimepitia, na kuna mambo mengi ambayo yapo hapa katikati mpaka unaona nipo hivi peke yangu. Alizungumza Sara. Sara, ni wakati sahihi wa kupiga hatua mbele na kurudisha moyo wako kupokea upendo wa dhati niliokuwa nao juu yako. Sara, kama ufahamu, wazazi wangu wanatamani sana kuniona nikioa. Mimi nahitaji wewe uwe mke wangu. Naomba tafadhali ukubali ombi langu. Nimekuchagua wewe kutoka kwenye kundi la wanawake wengi ambayo macho yangu yamefanikiwa kuwaona. Nakupenda sana Sara. Aliendelea kuzungumza Steve, na alikuwa akiamini kwamba bado alikuwa na nafasi ya kuwa na Sara.
Steve, naomba basi unipe muda kidogo nijaribu kutafakari, nijue jambo gani la kufanya. Kuhusu hilo halina shida, ila tafadhali naomba jibu lako liwe la ndio, ili niweze kupata furaha katika moyo wangu na sio majonzi tena. Ondoa shaka Steve, nimekuelewa, alizungumza Sara, na baada ya hapo mazungumzo ya kawaida kati ya wawili yao yaliweza kuendelea. Hivyo baada ya kuongea kwa muda mrefu sana, Steve aliweza kumrudisha Sara alipokuwa akiishi. Sara, tutaonana wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe, alizungumza Steve. Sawa Steve, Mungu akutangulie ufike nyumbani salama. Pia nashukuru sana kwa moyo wako wa kipekee uliokuwa nao, alizungumza Sara. Na baada ya mazungumzo ya muda mfupi, Steve aliweza kuingia kwenye gari na safari ya kurudi nyumbani iliweza kuanza. Haijalishi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Sara, ila sina budi kuhakikisha kwamba anakuwa mke wangu, Steve aliendelea kusisitiza, na wakati akiwa kwenye gari akirejea nyumbani. Steve aliendelea kusisitiza peke yake, na wakati alikuwa kwenye gari kurejea nyumbani. Kwa upande wa Sara, naye alikuwa na mawazo mengi sana baada ya Steve kuondoka pale. Steve ana upendo wa kweli, mimi mwenyewe nauona. Ila sasa kama moyo wangu umeshindwa kabisa kupokea upendo aliokuwa nao Steve. Ila hakuna tatizo. Ngoja nijaribu kutafakari zaidi, nijue ni kitu gani cha kufanya, kipi kitu sahihi. Ila sitopenda kumwona Steve akiumia kwa sababu yangu, alikuwa akizungumza Sara peke yake. Mama, sijawahi kumwona mtu ana upendo kama Steve. Natamani baba yangu angekuwa na upendo kama aliyokuwa nao Steve. Justin aliongea, na kama alikuwa amepigilia msumari kwenye kile kitu ambacho alichokuwa akiwaza Sara. Kwa hiyo unaamini kwamba baba yako hakupendi? Sara alimuuliza mwanae. Ndiyo, baba hanipendi, maana sijawahi kumuona hata siku moja akija hapa kuniona. Ila Steve anakuja hapa mara kwa mara. Ona amenipa zawadi sasa. Justin aliweza kuongea na kumpatia mama yake boksi. Sara alipokea boksi lile na kuanza kulifungua taratibu. Alijikuta akipigwa na butwaa baada ya kuona kitu ambacho kilichokuwa katika lile boksi. Hakuweza kuamini macho yake. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho Sara amekiona kwenye hilo boksi ambalo alikuwa amekabidhiwa hapo na Justin? Na vipi Sara anaweza kumchomorea Steve moja kwa moja, kama tunamuona kabisa kwamba Steve kiukweli alikuwa akimpenda Sara, na alikuwa akimpenda sio kwa lengo la maybe kuruka naye tu, hapana, bali alikuwa na lengo la kumuoa na awe mke wake. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Na vipi kwa upande wa Rosie baada ya kumuona Sara atafanya nini? Basi tukutane katika sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 31 na 32. Ulikuwa nami muda wote msimuliaji wako Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0 06 20 68 39 36. Kama mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, kwa leo usiache kusubscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, usiache Kulike, kukomenti na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea hapa kwetu Simulizi Arena. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba bye bye na siku njema, tukutane kwenye sehemu ya 31 na 32. Bye bye.